Siri ni mazoezi, kwa sababu yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Sema mimi nimejiandaa zaidi yake kwa sababu mimi ni mkubwa kwake. Na hicho alikuwa anakielewa zamani, lakini anajigamba kwenye vyombo vya habari. Mimi nikamwambia sijigambi. Mimi naenda kuonyesha ngumi ulingoni, ujue kama Majugu ndo nani. Kwa hiyo kaelewa Majugu ndo nani. Sema siri kubwa ni walimu wangu kuniandaa vizuri. Yes.
Tumeona namna mlikuwa mnacheza ni kama kuna muda ulikuwa unailazimisha KO, ulipanga ama kwa sababu uliona mpinzani wako tayari ameshaingia kwenye mfumo?
Mpinzani wangu mimi nimemuelewa mapema kama KO inakubali. Sema ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa naiona mapema kwamba KO hata raundi ya pili ilikuwa anakaa, lakini ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndo ilikuwa nailazimisha ili ikae.
Unadhani ni nini kilichokuwa kinakwamisha hiyo KO isipatikane mapema?
Kukwamisha kwanza ni uzoefu, kwa sababu sio mzoefu sana na ringi. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua sana ile ringi. Kwa hiyo uzoefu tu ndo umenichangia vile, lakini kama ni uzoefu basi ilikuwa mapema anakaa.
Tujue staili ya ndevu inaitwaje hiyo, kwa sababu tumeona iko kiupande upande.
Hii staili hii kanipa mwalimu wangu ambaye anaitwa Mkongwe Heri. Huyu Mkongwe Heri hakunipa siri kamili ya hii staili, lakini kanionyesha kwamba hii ndo kila kitu. Kwa hiyo kanambia mimi mpaka unidondoshe mtu ndo nitakupa siri ya hii ndevu.
Sema unafanana na Ibrahim Bacca, eh?
Yaani nafanana sana na mabondia wengi, hata najifananisha sana na Mike Tyson, na nataka nicheze hata kama Mike Tyson. Na namtamani sana Mike Tyson nikutane naye kwa sababu namkubali sana.
Nani sasa unamtumia salamu, bondia gani anayefuata?
Bondia mimi namtumia salamu wowote kwa sababu mimi ambao walimu wangu watanipangia bondia fulani nicheze naye, mimi nitacheza naye. Kwa hiyo wowote yule ambaye nitapangwa naye mimi ndo nitacheza naye. Kwa hiyo natumia salamu mabondia wote.
Huko huko visiwani ni bondia gani unamhitaji kutoka bara?
Siwezi kusema kwa sasa hivi ni mapema sana, lakini bondia wote ambaye atajiamini basi mimi niko tayari.
Asante sana.
Okay.